Kuchezesha mchezo huu ni kwamba aliingia na matokeo yake ama
Matokeo yake. Na ndio maana ukiangalia wakati wachezaji wanatoka nje, kuna sio kiongozi si ni nani, wakati waamuzi hapo hapa kwenye hapa karibu na kutoka toka hapa, alisimama akawa anaongea na yule kiongozi alikuwa amevaa suti yule. Niambie alikuwa anaongea nini? Kwa sababu sheria ya mkuu ya mpira miguu ina protokoli zake kwamba refari unaongozana na malaizmani wako, yani wewe itakuwa uongozana na kiongozi yoyote wa ile timu husika, yani wewe na malaizmani basi na basi uongozana hata na nani na viongozi ambao kama kule si chama cha Morocco si kinaitwaje, basi ongozana na viongozi wale, kama hapa kwetu wanaitwa TFF. Kwa mfano hapo unaongozana labda na kina Karia, kina Clifford Ndimbo wasemaji, lakini unakwenda kusimama sehemu unaanza kuongea na kiongozi ambao unaona ni kiongozi kwenye timu husika au kwenye taifa husika. Kwa hapo mnatengeneza mlungula, na hata clip ukiangalia vizuri ile, haya tuambieni referee na malaizimeni walikuwa wanaongea na nini na yule mvaa suti yule. Kwa pale tayari walishaona mtu mzima anakwenda kuumbuka, alafu yeye ndio mwandaji wa matokeo ya mashindano yale. Kwa walijua kabisa tukiingia kwenye miguu ya mtu mzima ambao unaitaga maisha ni komborela butoa kwanza penalti, Morocco tungebudulia mbali. Uwezo huo tulikuwa tunao, na yule tungeingia naye nani kwenye matuta tu. Morocco tulikuwa tunamtupilia mbali, hana mpira kaka, mpira sasa hivi kwanza Waarabu hawa yani tushawaangalia, kumbe sasa hivi mtakuwa usimuogope. Ndio ule unakwenda kwenye ule msemo kwamba nyoka hana sumu, ogako ndio unaokuua. Tunaona tumeingia kwa kujiamini pale kwamba mtu mzima anaenda kuumbuka.
unataka kuniambia kwamba kule walivyoingia kipindi cha kwanza kilivyoisha, walivyoingia vyumbani ni kwamba wameenda kuzungumza na refa wakamtia kitu fulani.
Unajua kwenye masuala mpira miguu ndugu yangu, mpira mguu kisha kushinda unaingia upande wa pili, upande wa pili. Wenyewe wataalamu wanapenda kuita kwamba katuma pesa kwenye mpesa. Yaani sasa kilichofanyika Morocco baada ya dakika 45 za mwanzo kuona hali mbaya, unaambia mtu mzima anakwenda kuumbuka moja kwa moja, kaona bora organize na marefari na malainsmen. Kwa pale uliotumika ni mlungula, rushwa, wametumiwa pesa kwenye mpesa marefari pamoja na malainsmen wao wote wametumika, kwa sababu mpira ule ukiuangalia Morocco tuliweza kumdhibiti kila sehemu, kwa sababu ukiangalia kwenye 45 za kwanza tumfanyia faulo refaria na peta, kadi za njano nyingi zimekuja kwetu sisi, lakini wale viumbe wanafanyiwa faulo, wanafanya faulo, lakini unaona refaria na peta. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kadi za njano ziliegemea upande wetu na sio kwao, kwa sababu wanakwambia mtoto wa nyumbani utunzwe, lakini sio kwa staili ile. Hata kama mtoto wa nyumbani utunzwe, lakini sio kwa staili ile kaka, mpeleko kabisa tunaziona. Morocco hana maajabu, tulimkamata kila idara. Kama unavyoona tumefanywa faulo, lakini kadi nani hazitoki. Unaona tunafanywa faulo, refaria na peta. Kama unaona kwenye dakika za jioni zile wanakuambia kwenye dakika hata kuko imruhusu kumeza punje, dakika kama 84 hivi 86 huko tumepata penalty ya wazi. Yaani wao wenyewe kwanza alishajua lile tuta mpaka wenyewe alishabaki ni demo wazi pale, lakini refa kapeta kwa sababu alishajua kwa dakika zile kama angeruhusu miguu ya mtu mzima pale baba imo. Na ukiangalia ukijua ukitaka kujua kabisa marefari na malainsmen wote walikuwa mchongo, angalia kwenye dakika 45 za kwanza baada ya kuonekana ngoma buyu buyu ile moja kwa moja zikaongeza dakika ngapi? Dakika 7. Haya tunajiuliza zile dakika 7 zile zilizoongezwa kipindi cha kwanza mpira ulisimama? Hakuna. Twende kipindi cha pili kwenye dakika 40 ngapi? Dakika 90 za kwenda kuhitimisha mchezo ule. Haya zimeongezwa dakika ngapi? Dakika 4, kwa sababu tayari walishajua kabisa matokeo yapo. Kwa nini asingeongeza hata kwenye kile, kwa nini asingeongeza hata dakika 7 tena kwenye